Naam, ni siku nyingine tena tunakutana katika darasa huru la Nyota ya Mwanamke ambapo tunapata fursa ya kukutana na wanawake mbalimbali na kujadili mada mbalimbali zinazohusu sisi wenyewe katika jamii, maisha tunayoishi kwa ujumla. Lakini leo tupo na wanawake wengine ambao tutazungumza katika swala zima la tafsiri ya neno utii katika ndoa na utii hasa katika imani, familia na ndoa zenyewe. Hili neno utii lina tafsiri gani kwako wewe mwenyewe mtazamaji? Utii ina tafsiri gani katika ndoa yako? Utii ina tafsiri gani katika familia yako? Ili kuyajua haya na mengine mengi, basi ungana nami Eve Anthony Kazimoto, ukipenda niite Woman of Grace, katika Nyota ya Mwanamke. Wakina mama wazuri, karibuni sana.
Asante.
Asante.
Karibu nawe pia.
Okay, tunashukuru sana na mimi niwakaribishe katika Nyota ya Mwanamke, basi tuweze kuyajadili yale ambayo leo tumewekewa mezani, lakini ikiwa kubwa ni utii. Unatambua nini ukisikia neno utii?
Asante ndugu mtangazaji. Neno utii katika familia, ndoa na imani lina tafsiri nyingi kulingana na mtazamo, lakini kwa sababu tunatakiwa tuzungumzie kwa ujumla, utii ni kukubali,
Okay.
lakini unakubali kwa nini? Kwa hiyo utii ni kukubali au kukubaliana au kuridhia kile ambacho pengine kipo kinazungumzwa. Lakini kwa vile tumeambiwa utii katika familia, ndoa na imani, nafikiri tunapoendelea tunaweza tukazungumza sehemu zote, lakini utii kama nilivyosema ni kukubali. Lakini ukirudi katika familia, katika maisha tunashirikishana. Sasa ili mwende vizuri, ni lazima kuwe na kukubaliana. Isifike mahali mnazungumza mnazungumza tu basi mmoja tu anatakiwa asikilizwe. Hapana. Sasa hilo ndo linapokuja neno utii, kwamba unatii kile ambacho kipo, alafu baadaye mambo mengine yaendelee. Lakini tukienda mbali zaidi katika imani, utii ni agizo, na kwa bahati nzuri hilo ni agizo kwa mwanamke kwamba wanawake watiini waume zenu.
Waume zenu.
Na kama sikosei, ni karibu vitabu kama vitatu hivi vinasisitiza Wakolosai, waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai, ukienda kwa Waefeso pia waraka wa Mtume Petro pia unaelezea. Kwa hiyo tuone umuhimu wa hilo neno utii na kwa nini tumeambiwa sisi wanawake tutii,
Na wanaume wa nini?
wawapende
Wawapende wake zao.
Basi kumbe utii ni agizo kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe kwamba ili katika familia tuweze kwenda vizuri ni lazima kuwe na utii, na anayetakiwa kutii ni mama, japo hata baba kuna mambo mengine anatii, lakini hili ni agizo sisi akina mama wanawake, ili mambo yaweze kwenda vizuri katika ndoa zetu, katika familia zetu, tutangulize utii. Tukitanguliza utii, kwa kweli tunaweza tukafika mahali tukaelewana.
Ehe, nikija kwako Eunice Mwakilingi.
Utii ni maridhiano, alafu baadaye yanakuwa makubaliano, na baadaye inabidi katika watu wale wanaofanya majadiliano au maridhiano, mmoja lazima akubaliane na mwingine, kwa maana anapoamua kukubaliana na lile agizo la mwingine, maana yake amekuwa mtii. Kwa hiyo na neno hili utii, kama alivyozungumza mwenzangu kanisani, pia katika maneno ya Mungu, Biblia inatuagiza tuwe utii, na wametuambia kabisa utii ni bora kulikoni sadaka, kwa maana kama maagizo ya Mungu ametupa katika familia, katika ndoa na imani yetu sisi Wakatoliki, unashindwa kuwa mtii, kukubali yale ambayo Mungu ametuagiza. Mungu ametuagiza mambo mengi. Kwanza tumpende yeye, wewe hutii. Maana yake unaamkana kabisa hata Mungu wako. Na katika familia kukiwa na utii, inajenga familia ambayo iko bora, familia ya mfano wa Yesu, Maria na Yosefu. Kila mtu pale alionyesha utii wake. Mama alionyesha utii kama mama, Yosefu alionyesha utii kama baba, na Yesu pia alionyesha utii kama mtoto. Na kama imani yetu tunakuwa watii na imani yetu, Wakatoliki hatuwezi kuzunguka zunguka kuhangaika kwenda kutafuta Mungu sehemu nyingine ambayo siyo sehemu ambayo wazazi wako umebatizwa, umepelekwa, umefundishwa mafundisho yote. Na kibaya zaidi, kuanzia utoto tunavyolelewa, komunyo ya kwanza, kipaimara mpaka ndoa, mambo yote yanazungumza mambo ya utii, mambo ya upendo. Usipoyafuata pale, sijui tunajijengea nini mbele yetu. Kwa hiyo nadhani utii ni ngao kubwa ya kutufanya Wakatoliki tuishi, tuishike imani yetu, tushike ndoa zetu, tushike familia zetu na tuwalee watoto wetu kimaadili, kusudi na wao wawe watii na wao familia zao zinavyokwenda zisimongonyoke huko mbeleni. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Nikirejea kwako Happiness Kilemo, tunaposema utii kwenye jamii hii ikoje? Kwa sababu tayari waliotangulia wameweza kusemea kwenye engo zingine, lakini pia katika jamii utii imesimamaje?
Asante. Kama alivyotangulia wenzangu kusema kwamba hili neno utii ina maana ni makubaliano au ni maridhiano ya watu. Mnakaa mnakubaliana kitu fulani kama alivyotangulia kusema. Na hii jamii ina maana jamii ni watu ambao wametoka kwenye familia. Kwa hiyo kama zile familia huko walikotoka wale watu kwenye zile familia walikuwa ni watoto waliokuwa kwenye familia ambayo baba na mama walikuwa wanapanga mambo yao wakiwa wanakubaliana vizuri, ina maana kuna uelewano, kuna upendo, basi na jamii itaishi hivyo. Wataishi kwa makubaliano, kukiwa ni ofisini, ikiwa sehemu mbalimbali za kazi, basi yule mtu ambaye ameelewa vizuri kwenye familia lazima atatoa mawazo mazuri, ataelekeza wenzake vizuri, au atakapoelekezwa yeye na wenzake atakuwa mtii. Ataona kabisa kwamba haya ndio maisha ambayo amekuwa nayo, amekuwa akiishi namna hiyo. Lakini akitoka kwenye familia ambayo baba na mama ni watu ambao wameishi kila mtu kivyake vyake, baba anakuja amelewa, anataka mama tu afanye kitu ambacho mama hawezi kukifanya, tayari ni ngumi. Basi yule naye kwenye hata sehemu za kazi atakuwa ni mbabe mbabe tu, atakuwa mtu ambaye hata wenzake akimueleza kitu anakuwa ni mbishi, mkorofi korofi. Kwa hiyo itakuwa kwenye jamii bado itakuwa jamii ile ambayo anaishi itakuwa yani hata kuchukulia, yani watamshangaa. Ataishi tu atakuwa anamuona huyu mtu vipi, ametokea wapi. Kwa hiyo utakuwa kwenye ile jamii anawasumbua tu wenzake, hata kuwa yani mtu ambaye ana mawazo mazuri ya kuweza kuwajibisha jamii. Kwa hiyo unaona nini neno utii kwenye jamii natakiwa lianze huku chini, kunakuwa hata kwenye jamii patakuwa Sawa sawa.
Lianze na ngazi ya familia. Na imani pia inahusika. Okay, nikija kwako Fortunata.
Asante dada.
Ndio, karibu.
Neno utii ni pande zote mbili, kwa baba, mama na watoto pia ndani ya familia. Neno utii likitawala ndani mle ya familia, basi na upendo nao utatawala pia. Ehe. Mama, baba anaweza kuwa amemwambia mama fanya kitu hiki, unakuta mama anakuwa mbishi, anakosa utii, basi hapo kutakuwa hamna maelewano ndani ya familia. Hata watoto vile vile nao watakuwa wanaona mwenendo wa wazazi pale ndani. Mbona baba akimwambia hivi mama mbona hafanyi, hatii, basi na mimi siwezi kufanya hivi. Unaona, utakuta hata watoto nao utii au kwa wazazi wao. Kwa hiyo neno utii kwa kweli ndani ya familia inapaswa kuwepo popote pale, hata kwa jamii nzima.
Dada Ana Kasege, hapo utii tumeona ukizungumza katika namna nyingi, lakini tunaona leo hii maisha tunaishi sasa, kuna baadhi ya wanawake sisi wenyewe kina mama sio watii hata kwa ndoa zetu, sio watii hata kwenye jamii zilizotuzunguka na hata kwenye makazi tunafanya kazi, kwenye ofisi zetu hatufanyi utiisho.
Baba na mama akiwa wana utii kwenye familia, hata watoto wao walioko kwenye familia wanapata darasa kwamba kwa sababu kwenye familia kuna utii, waliomo mle ndani lazima wafuate kile kilichopo pale nyumbani. Kwa hiyo tunaona neno utii ni neno lenye maana kubwa sana. Familia yenye utii inazaa watoto wenye utii, na hata jamii inayozunguka maeneo hayo inaona, yani familia yenye utii, hata jamii inayozunguka kwenye hilo eneo wanaona, picha inaonekana kabisa, jamani, ile familia ina utii. Na utii kwenye familia unaongozwa na upendo. Yaani neno huwezi kuwa na utii, utii, utii ni nini? Yaani utii unaongozwa na upendo, utii unaongozwa na unyenyekevu. Huwezi ukawa na utii huna unyenyekevu, huwezi ukawa na utii huna upendo. Kwa hiyo mimi nilivyoelewa neno utii Ni neno pana ambalo limezungukwa na mambo mawili: utii, upendo na unyenyekevu. Mimi binafsi naona vinaenda pamoja.
Okay. Haya, sasa tukapate madini kutoka kwa dada Renalda Duma. Huyu ni mama yetu, yeye najua mpaka kufikia kwa umri wake neno utii atatupa kwa ndani vizuri, kwa sababu babu yetu, mababu zetu na nini, ili neno utii kina mama sasa ni mama ni bibi, mmelienzi vizuri na mkaona athari zake na changamoto ambazo zinapatikana kwenye neno utii.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Ndio.
Utii unaambiwa unafanya bila shuruti, usifanyishwe bila shuruti.
Utii bila shuruti. Utii bila shuruti.
Yaani wewe mwenyewe usilazimishwe kuwa mtii. Ni wewe mwenyewe, inatoka kwenye nafsi yako na roho yako. Utii ni neno kubwa, lina mabano, limebeba kila kitu walichozungumza wenzangu. Kwenye familia, kwenye jamii, kila unapokwenda kazini, wapi na wapi, kunakuwa na sheria zinatungwa. Sasa katika zile sheria lazima utii ni kitu cha kwanza.
Sawa sawa.
Na utii unaweza ukabomoka ni pale, kwa mfano, umefanya kosa. Ukifanya kosa kwa jamii, kwa familia, hata nyumbani mwetu, ukiambiwa fanya kitu fulani kwa adhabu ya kile kitu, kawaida tii kwanza, fanya kile kitu ulichokosea, halafu baadaye ndio uzungumze, bosi au mama au nani, mimi kweli nilifanya ile adhabu, lakini nilitii tu pale kwa sababu sikutaka kugombana na we mama yangu, sikutaka kugombana na we bosi wangu, sikutaka kugombana na we sijui nani. Kwa hiyo pale ndio unatoa sasa dukuduku lako
baada ya kutii.
Yule bosi au mama au nani amepoa, na wewe uliyetuhumiwa umepoa, mko kwenye mazungumzo sasa. Hapo ndo utii unapofanya kazi.
Sawa sawa. Ehe, WAWATA chipukizi. Catherine, karibu.
Asante. Mimi napenda kwanza kuiongelea tafsiri ya neno utii. Utii ni hali au kitendo cha kukubali maelekezo au maagizo unaopewa na mkubwa wako bila wewe kuhitaji, yaani bila kukubaliana na ile hali, lakini unatakiwa ufanyaje? Utii. Ndio maana halisi ya utii. Tukirudi katika familia, ukiangalia kwa mtu ambaye yupo mkubwa ambaye tunatakiwa tumtii ni wazazi, yaani baba na mama tunatakiwa tuwatii watoto, wanatakiwa watii wale wazazi. Kwa hiyo mtoto unapopewa maagizo na mzazi wako, ili usifanye hivi, usifanye hivi, hata kama wewe hauhitaji, lakini unatakiwa utii ukifanya. Tukirudi katika ndoa, sana sana wanatakiwa kutii katika ndoa ni mama, mwanamke. Mwanamke anatakiwa atii katika ndoa. Kwa hiyo baba kuna maelekezo ambayo anakupa, baba, mimi sipendi ufanye hivi, sipendi ufanye hivi. Kwa hiyo unatakiwa ufanyaje? Utii, yaani unakubali hata kama wewe ile hali umeizoea, lakini unatakiwa ukubali ili kuonesha utii, maisha yafanyaje? Yaendelee. Tukirudi katika utii katika imani, katika imani kuna viongozi wetu mbalimbali wa dini, tunatakiwa tuwatii, tuwasikilize. Labda sometimes unaambiwa kwa mfano labda kanisani ili uingie unatakiwa ufanye hivi, lakini mtu anakuta na tofauti, au unakuwa umeenda kinyume na nini na utii, kwa sababu
Unaingia kanisani utafuna bablish.
unakuwa uko tofauti na maagizo ambayo tumepewa na kanisa. Hivyo.
Hii ilikuwa ni Nyota ya Mwanamke. Tukapate mapumziko mafupi, tutakaporejea tena tutaendelea katika swala zima la utii katika familia, ndoa, jamii pamoja na imani.
Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru. Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru, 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 tuko huru, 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 huru kweli.
Na mtazamaji wa Nyota ya Mwanamke, tumerejea tena katika ungo yetu ya pili na ya mwisho kubwa la ambalo tunazungumzia siku ya leo ni tafsiri ya neno utii, ni katika ndoa, katika jamii, familia pamoja na imani. Lakini pia maoni inaendelea kuyapata kupitia mitandao ya kijamii. Endelea kutuma maoni yako na ushauri pale tunapokea, na kupitia runinga yako kuna namba iko hapo, tutakujibu kadiri tunavyopata nafasi. Narejea kwako Mama Duma. Okay. Ni kweli katika familia hizi ambazo tunaishi sasa hivi, wewe ni mama na imani kama ni mabinti umeozesha, kama ni vijana umeozesha pia, lakini wazazi, baadhi ya wazazi wetu wanachangia kuvuruga hata ndoa zetu kwa kuto kututii sisi watoto, kwa sababu hata neno la Mungu kama sisi linasema kwamba wazazi wasiwachokoze Watoto, lakini pia wazazi baadhi yenu mnatumika kutuchokoza.
Ndoa kama ndoa, mmeapa kanisani kwamba ndoa hii ya mume mmoja na mke mmoja, atakayetenganisha ni Mwenyezi Mungu. Lakini shughuli inaanzia hapo. Na shughuli inaanzia hapo mpaka utii unapotea. Inaweza kaanzia kwa mtoto wa kiume, inaweza kaanzia kwa mtoto wa kike. Wakishafarakana humo ndani, mwingine anarudi saa anayoitaka kwa kukataa nini vurugu za pale mle ndani. Anajua nikirudi na nitakuta amelala, mimi na nini, nikija nimeshalewa napiga usingizi. Au inaweza ikaanzia tu kwa mama, baba anapotaka shughuli hataki, basi utii pale unapotea. Sasa inakuwa shughuli vile vile. Kwa hiyo utii unapotea moja kwa moja, mpaka kelele zinakuwa humo ndani, hakueleweki, watoto wanasikia. Kesho na kesho kutwa mtoto naye anaona mbona baba yeye anagombana sana usiku na mama, kuna kulikoni? Sasa unajua watoto wanapenda sana kudodosa dodosa, wanaongea wenyewe mitaani. Nasema kwani wewe unayojui? Pengine babako mama
mambo fulani hakuna.
Lazima watagombana. Kwa nini watu walale chumba kimoja na kitanda kimoja? Umeshaharibu utii, watoto wameshakuwa sio watii kwako, hata wakikuona hawakuthamini tena. Baba ukija umelewa, hawana habari na wewe. Mama akija naye kama kachelewa kurudi, hata akisema fanya, mbona mkufanya kitu fulani? Kwani we mama ulikuwa wapi? Kwa hiyo kwangu mimi inanitia kigugumizi, hainifurahishi.
Lakini kuna baadhi pia ya wazazi wetu pale mna mafarakano yanapotokea hawako tayari kusikiliza pande zote mbili, anakwambia kwani kule umekosa nini?
Ukiwa mtii huwezi kuona ndoa ngumu. Ukiwa mtii huwezi kushindwa kufanya jambo lolote. Yaani utii ni kila kitu katika ndoa. Unakuta mtu yuko kwenye ndoa ana miaka 50, ana miaka 40. Ukifuatilia sana kilichomfikisha hapo ni utii. Utii ndio umemfikisha hapo. Bila utii hawezi kufika uhalisia wa ndoa namna ulivyo. Ndoa ni agano ambalo Mungu ametuagiza tuishi katika ndoa ya mume mmoja na mke mmoja. Lakini unakuta kunatokea changamoto mbalimbali, changamoto za kukatisha tamaa, changamoto za kufanya yani uone miaka 50 amefikaje, miaka 40 amefikaje? Lakini ukijua neno utii, ndoa sio ngumu, utafika tu. Kwa hiyo utii ni kila kitu katika ndoa. Lakini ukiangalia pia katika jamii, nini kinasababisha utii kukosekana? Unaona mtu anakuwa mtii, lakini labda vishawishi wa mama wengi, ukikaa kwenye makundi na changamoto nyingine unakosa ukikaa kwenye makundi au makundi mengine yanakuwa sio mazuri, mnaanza kujadiliana mambo ya kifamilia, kwamba ukishaanza kutoa jambo lako ndani au kutaka kumshirikisha mtu kitu chako kwamba labda mimi kuna hiki na hiki hiki na hiki, ukimpata mtu mzuri atakushauri kwamba bwana, utii, tii, tii kwenye ndoa, tii kila utii, utii ni kila kitu, utafika. Lakini mwingine anakwambia oho, unasubiri nini? Ondoka. Unasubiri nini? Huyo hakufai. Kwa hiyo unaweza ukaondoka, unaondoka mwenzako anaingia, unaondoka asubuhi mwenzako anaingia jioni. Yule yule uliyomuona wewe hafai, kwa sababu yeye ameenda na neno moja tu. Amemsoma alivyo, akaamua kuwa mtii, akaamua kuwa mnyenyekevu, akaamua tu kushikana na mambo matatu: utii, upendo na unyenyekevu. Lakini mwisho wa siku wewe uliishi mwaka mmoja, miaka miwili, ukaiacha ndoa, mwenzako huyo kafikisha miaka 20, kafikisha miaka 15. Utii ni kila kitu katika ndoa.
Ehe, uliitaka ndoa ushaitia doa. Haya sasa. Haya mama Kameli.
Asante sana ndugu mtangazaji, labda kama wenzangu walivyoelezea na hasa huyu wa mwisho, utii, pengine sisi akina mama inaonekana Yaani jamii inatuona kama vile tunakosa utii, lakini kuna sababu pengine tunaweza tukaziona kidogo ambazo zinatufanya kina mama tuonekane sio watii, lakini wakati mwingine yawezekana ni kwa sababu mimi ni mama. Mfano labda zamani, enzi za zamani, mama alikuwa ni mtu wa kulea familia nyumbani. Kutafuta ilikuwa ni kazi ya baba. Lakini kulingana na hali halisi ya maisha inavyokwenda, imefika mahali basi ikiwezekana hata mama kama anaweza akasaidia kutoa ushauri au akasaidia katika kutafuta, basi atoke afanye chochote kije ndani ya familia. Sasa wakati mwingine mama katika kuhangaika biashara au pengine akawa na katika kazi akawa na cheo nini, basi anafikiri yale mazoea ya kule kazini, mamlaka alionayo kule kazini, wakati mwingine sasa anataka kuyaleta na nyumbani Ehe, sasa kumbe hicho hakitakiwi, kwamba ni lazima ule utii, msikilize mwenzio, mnachoamua mkubaliane.
leo mpaka nyumbani.
Pengine kama sivyo, kuna namna ya kusema kwamba labda tungefanya hivi, labda tungefanya hivi, sio hivyo, sio hivyo mume wangu hivi. Kwa hiyo inaonekana wewe ni kama unakuwa mpinzani wa mwenzio. Sasa mara nyingi wanaume hicho kitu huwa hawapendi, lakini sio wanaume tu, hata wewe katika mahali au katika jamii, kikundi, yani unapozungumza kitu alafu mtu akasema sio hivyo, atumie lugha fulani ambayo basi ionekane basi umetoa kile kitu ambacho kwa uelewa wako unaona kinawezekana.
Anakudisappoint.
Lakini tukirudi katika wazazi pia, kwamba wazazi tumekuwa tukichangia kuvunja ndoa za watoto wetu kwa ushauri mbaya. Wazazi tusiwashauri vibaya watoto wetu, tuwashauri vizuri bila kuangalia kwamba mtoto wa kike sio wa kwangu au mtoto wa kiume sio wa kwangu. Lakini pia watoto tusizoee sana kueleza matatizo yetu kwa wazazi, yaani kwa sababu wewe tayari umeshakuwa ni mwanandoa. Kwa nini unapopishana na mwenzio uanze kwenda kwa mama kueleza mwenzangu amenifanyia 1 2 3? Tukumbuke, samahani, likitolewa neno baya au tusi tuseme, mtoto ukaenda akamwambia mama yako kwamba mwenzangu amesema hivi, upendo kidogo au chuki ya wazazi kwa mume wako itabaki vile vile hata kama wewe mtafanya nini, Ehe.
Mtarekebishana.
Hivyo tuone kabisa kwamba watoto jitahidini, yaani katika ndoa mmeudhiana, kumena magumu, kaeni, jipeni muda, kaa, hasira itapungua, lakini upo muda, sema mwenzangu, bwana, unajua ile juzi tumezungumza, umetoa neno hili, lile neno mimi sikupendezwa nalo, itakiwa iwe hivi na hivi na hivi na hivi, mimi kile sikufanya hivi na hivi. Usithubutu kwenda kusema yale mnayopishana pishana, unaenda kusema kwa wazazi. Kwa kweli mzazi pia huwa hawezi wakati mwingine kutunza sana. Kwa hiyo ile chuki inabaki wewe hata kama mmepatana, kwa sababu wewe huyo mume ni mume wako daima. Sasa wazazi wakibaki kumchukia mume wako, sijui hata kama wewe utapenda. Baadaye sasa wewe inakuwa ni sababu ya wazazi wako kumchukia mume wako au kumchukia mke wako. Kwa hiyo mimi nafikiri basi katika familia tunapopishana ni vizuri tukakaa kama linavyozungumzia neno la utii. Ikifika mahali sisi wote, kwa sababu kama alivyosema mzungumzaji, nafikiri alikuwa ni Eunice, kwamba wakati mwingine hata baba anapaswa kuwa mtii kwa yale ya msingi tunayoyazungumza.
Kuwa mtii,
Kwa hiyo mimi naona hilo neno basi likae kwa namna hiyo.
Okay. Shukrani sana. Nikija kwako Mwakingili.
Utii mtaani inasikitisha, hasa kwenye nyumba hizi ambazo wanaita squatters, eh? Ni nyumba ambazo ziko karibu
Karibu karibu hizi za watu wengi.
Yaani hizi nyumba ambazo ziko karibu, sio kama mimi kwangu ndo mfano mzuri sana, lakini kwa udogo ule uliopo unakuta utii kwa kina mama huku mitaani, jamani, inasikitisha. Unakuta mama anamtamkia mume wake maneno, alafu nyumba hizo unakuta nyumba moja pengine kuna familia 4 au 5. Anaweza kuzungumza mambo ya ndani, wewe ni mwanamume gani, wewe uko hivi na hivi. Na watoto sasa si wamama wapo pale tu, na watoto wadogo wapo. Sasa wale watoto wadogo pia na watoto wale wakicheza huko, oh, ndo maana wewe mama yako anamwambia hivi baba yako, au ndo maana wewe baba yako anamwambia hivi mama yako. Yani huko mtaani sijui tufanye kitu gani kusudi Unashindwa kuambia, lakini bado narudia, utii sio kwa mwanamke tu peke yake.
Utii ni kwa wote.
Mwanamume. Mwenzako akikwambia mume wangu tufanye hiki na hiki kitaleta hivi, basi uwe mtii. Alafu kama hujui unakuja polepole, mke wangu, siku ile ulitoa wazo hili, tunalifanyaje? Basi mnajadiliana wote kwa utii, mambo yanaenda vizuri. Tunafurahi, tunafanya mandoa makubwa ya gharama, alafu yanaishi kidogo, wazazi tunaumia.
Kwa kweli.
Lakini kitu chenyewe kidogo tu cha utii. Umeona, cha utii. Naomba na wale ambao wananisikiliza, mabinti zetu wa kanisa Katoliki, ili ni kanisa ambalo limewekwa kwenye utii. Kwa hiyo tuweke utii kuanzia ndani ya kanisa, na kama tunahudhuria misa za kila siku, wanasema unyago, kitchen party. Kitchen party iko kanisani kwa mapadri wanaongea, wanapoongea hawabagui. Wanaume wanafanya hivi vibaya, wanaelekezwa. Wanawake wanafanya hivi vibaya, wanaelekezwa. Sasa hivi tumewekewa misa za watoto na watoto wanapewa maadili. Watoto wanakuwa watii, na utii wa watoto wamewekewa mipaka. Sio ili mradi umeitwa tu njoo uwe mtii. Ogopa, fanya hivi, fanya hivi. Utii kwa watoto na wenyewe una mipaka yake. Nisiwe msemaji sana, niwaachie na wenzangu, lakini mabinti wetu wa Katoliki tunataka muonekane kwamba ndio kioo kwenye jamii.
Amina.
Yaani waone kwamba pale, waseme pale pana Mkatoliki. Maisha mnayoishi kelele hazifiki nje.
Okay. Amina milele. Haya. Tunaenda pale, tunaenda hapa kwa nusu dakika, nusu dakika tunamalizia.
Asante. Mimi naona ili iwe neno utii kwenye familia, jamii na kila mahali, ni vizuri kwanza tukumbuke Mungu kila wakati. Tushike amri zile za Mungu, tukisha amri za Mungu, hata kama mwenzako atakuwa amekukosea, utajikuta unamjibu kwa unyenyekevu. Lakini mwingine unakuta labda hata mko pale nyumbani, huja hata wageni. Sasa kwa sababu labda kabla nusu saa robo saa kabla mlikuwa mmekorofishana, basi hata atakachokuuliza mbele ya watu, wewe unajibu majibu yale ya mkato, yani si walikuwa na hasira. Kwa hiyo ule utii unakuwa hata haupo. Utajikuta tu unaona kama vile anakukera kwa sababu tayari ameshauziana kidogo. Lakini kama una mtu ambaye unajua kabisa kwamba unasali mara kwa mara, sasa hata familia tuweke utaratibu wa kusali kwa pamoja. Tunakuwa sasa kwa pamoja tunasali kwa familia. Yaani Mungu atakuwa pamoja nasi. Hata ikitokea kutokea ghafla utaona kama sauti ndani ya moyo wako inakujia kwamba hilo tu yani halina nguvu sana, usifuatilie. Hilo chana nalo ni kitu kidogo sana. Kwa tayari kwa sababu tayari una nguvu za kimungu. Kwa tuweke sana, tupende sana kwenye familia, tuwe watu wa sala, tena sala za pamoja. Sasa wakati wa jioni tunakuwa watu washika kazini, watu shuleni. Asubuhi ni ngumu, lakini jioni inawezekana.
Na tutakutana jioni kwa pamoja.
Kwa hiyo tuwe watu wa sala zaidi ili huu utii tuwe nao. Bila nguvu za Mungu hatuwezi. Kwa nguvu zetu hatuwezi kuwa watii. Kwa tumshirikishe Mungu kwa kila kitu ili Mungu aendelee kutuongoza, tuweze kupendana, tuweze kuvumiliana, tuweze kusaidiana kwa kila kitu. Kuanzia ndani basi mpaka nje kwenye jamii.
Asante.
Neno utii ni kubwa, iwapo watu wanaona ni dogo, ni kubwa kwenye familia, kwa jamii pia. Ukionyesha utii kuanzia ndani ya familia na nje pia utakuwa na utii. Neno utii ukiliweka mbele, baba pia atakutii kwa kile ambacho ataona anastahili kutii. Hata watoto wenyewe nao watatii. Mama ukiwa chanzo cha kutokuwa mtii, ndani kutakuwa na vurugu. Baba mwenyewe atakuwa haelewi, ukimwambia hivi, mkishauriana hivi, atakuwa hatii tena. Unaona? Na watoto pia nao watakuwa vile vile, watapata zile nyendo za wazazi.
nyendo za wazazi. Okay. Mimi niwashukuru sana kina mama wazuri, tumeweza kuzungumza mazuri sana kuhusiana na neno utii, asikiae na afahamu. Kwa haya machache ambayo tumeweza kuyazungumza, watu wengine kwa wajui maana ya utii, wengine wakaona kutii mtu ni kama ushamba. Hii ilikuwa ni nyota ya mwanamke kwa siku ya leo tumeweza kuzungumza swala zima la tafsiri ya neno utii katika ndoa, utii katika jamii, utii katika familia na utii katika imani. Kina mama ameweza kuzungumza kwa upana zaidi, lakini nikukumbushe pia kupitia mitandao yetu ya kijamii kule, endelea kutoa maoni, ushauri kuhusiana na kipindi hichi na yale ambayo tunaweza kukujibu moja kwa moja tunayajibu, na simu na message pia tunaziona. Tutaendelea kufikiana kwa karibu kadiri siku zinavyoendelea.
Langu jina ni Eve Anthony Kazimoto, kipenda niite Woman of Grace. Till next time, bye bye.
Tushikamane mikono, tusonge.